Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Barabara kabisa. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika masuala ya michezo ni kuhusiana na sekeseke la mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Rwanda anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere. Watu wengi hupenda kumwita MK14 ama Buffalo Striker. Ifahamike tuliweza kushuhudia siku ya Jumamosi kikosi cha Simba Sports Club kiliweza kucheza mchezo wa robo fainali wa marudiano dhidi ya Kaizer Chiefs, lakini kwa upande mwingine mchezaji anayefahamika kwa jina la Meddie Kagere hakupata nafasi ya kucheza sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kiliweza kuanza na alikuja kuingia katika dakika za mwisho. Sasa baada ya hapo tumemshuhudia Patrick Gakumba, huyu ni meneja wa mchezaji Meddie Kagere, kwa upande wake ameweza kumlaumu kocha Didier Gomes Da Rosa kwa kile ambacho anakifanya kwa mchezaji wake. Unajua yeye ameweza kusema hivi, meneja wa Meddie Kagere Bwana Patrick Gakumba amesema kuwa anachokifanya kocha wa Simba Didier Gomes Da Rosa kitamrudia mwenyewe. Kagere hakucheza mechi ya Simba na Kaizer Chiefs sababu ya kocha hakutaka, lakini kocha wa Simba mimi ninafahamiana naye. Gomez analipa kisasi kwa mchezaji wangu kwa kile anachodai nilimnyima nafasi ya kuwa kocha wa timu ya taifa ya Rwanda. Haya ni maneno ambayo aliweza kuyasema Patrick Gakumba. Sasa baada ya sekeseke hilo ifahamike, tumeweza kumshuhudia afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuongelea sekeseke ambalo lina trendi kutoka kwa Patrick Gakumba akijaribu kumuongelea vibaya kocha wa Simba Sports Club. Manara amesema hivi: nimesikia kauli zinatembea tembea mitandaoni za wakala wa mchezaji Meddie Kagere Patrick Gakumba akimlaumu kocha wetu. Kazi ya mawakala haifanyiki sawasawa, hiyo si kazi ya wakala, anamkosea kocha wetu. Wakala anazungumzia maslahi ya mchezaji wake, sio performance ya timu au nani kapangwa nani hajapangwa. Kwa hiyo kila wakala wa mchezaji ajitokeze kumlalamikia mchezaji wake hajapangwa, Manara anauliza. Vile vile akamaliza, haiwezekani wakala ampangie kocha nani acheze nani asicheze. Sisi hatumpangii kocha, yeye nani ampangie? Hana haki wala hata apata haki ya kumpangia kocha. Maneno haya amesema ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kwa kile ambacho Patrick Gakumba wakala wa Meddie Kagere kwa upande wake anadai kwamba mchezaji wake hatendei haki. Lakini fahamu, ngoja tukupe siri kidogo ambayo siri hii iliweza kujifichika katika mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa nini Kagere hakupata nafasi ya kucheza dakika za mwanzo? Unavyoambiwa uongozi wa Simba umelitolea ufafanuzi suala la Kagere kuto kucheza. Wamesema hata kama ingekuwa vipi Kagere asingeingia wala Mugalu kutoka, kwa vile tayari kanuni mpya za FIFA kuhusu sabu za corona zilikuwa na mabadiliko hayo. Sheria hiyo inaeleza timu moja itafanya mabadiliko ya wachezaji wake watano katika mikupuo mitatu tofauti ndani ya mchezo mmoja. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu ameeleza kuwa Simba ilitumia mkupuo wa kwanza kwa kumtoa kiungo Mzamiru Yasin dakika 24 na kisha nafasi yake ikachukuliwa na winga Bernard Morrison ili kuongeza kasi ya mashambulizi baada ya kugundua Kaizer waliingia kwa mbinu ya kukaa nyuma. Vile vile meneja huyo amefafanua kuwa shida ilikuja katika matumizi ya mkupuo wa pili na watatu wa tukio la kuumia kwa mpigo kwa wachezaji wao wawili, kiungo Tadeo Lwanga na beki Joash Onyango, ambapo tuweza kushuhudia wachezaji hao waliweza kutolewa nje kwa machela. Ndiyo shida ilipokuja mwanzo. Madaktari waliona Tadeo hataweza kuendelea na akatakiwa kutolewa haraka, akaingia Erasto Nyoni. Baada ya muda tukaambiwa hata Onyango hawezi tena kuendelea na wakashauri atolewe. Sasa pale ndipo kila kitu kiliharibika, na kama mliona kila mtu alisikitika, sio tu kumpoteza Onyango, lakini tuliumizwa kwa kutumia vibaya kanuni hii mpya ya mabadiliko. Tulilazimika kumtoa Onyango, nafasi yake akaingia Kennedy Juma. Kwa hesabu ya mkupuo wa kwanza ulitumika kumuingiza Morrison, wa pili Nyoni na watatu ni Kennedy, ambapo Nyoni aliweza kuingia kuchukua nafasi ya Tadeo Lwanga. Kwa hiyo ukiangalia kanuni hapo haikuwaruhusu makocha tena kuwaingiza Kagere wala kumtoa Mugalu. Hapo hapo hesabu zote ziliharibika, lakini kubwa ilikuwa pale walipoumia Onyango na Luanga. Kwa hiyo kwa upande mwingine tumeweza kushuhudia kanuni hizi mpya za mambo ya kufanya sabu basi zinawazuia watu kufanya sabu kwa mikupuo. Kwa hiyo hiyo ndipo shida ilipotokea. Maneno haya ameweza kuyasema Patrick Rweyemamu, huyu ni mmoja ya meneja wa Simba Sports Club. Dondosha maoni yako kwa kile ambacho ameweza kusema Haji Sunday Manara kuhusiana na wakala wa mchezaji anayefahamika kwa jina Meddie Kagere. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.